Jambo la kwanza ni uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, kwa maana ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais. Sasa kuhusu jambo hili la uchaguzi, nizungumze mambo machache kwamba tangu mwaka 2019 Tanzania haijawa na uchaguzi unaoeleweka. 2020 hatujawa na uchaguzi unaoeleweka. 2024 hatujawa na uchaguzi unaoeleweka. Na hata huu wa mwaka 2025 bado haueleweki kabisa. Na huu ndio unaofanya sisi tuweze kuzungumza, kwa sababu bado haujafanyika na tunayo nafasi ya kurekebisha tukafanya uchaguzi unaokubalika na Watanzania wote. Kwa ujumla wote, sote tunajua kwamba chama tawala na serikali, kwa kuwa ndicho kilichounda serikali, ndio wenye mamlaka ya kufanya uchaguzi uwe mzuri au uwe mbaya kwa jinsi katiba yetu ilivyo mbovu ama isivyokidhi mahitaji ya wananchi. Chama tawala na serikali, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, wanatumia nguvu kubwa sana katika chaguzi zote hizi nilizozisema, chaguzi hizi tatu zilizopita na uchaguzi huu wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa nne kwa Tanzania kuwa na chaguzi ambazo ni za ajabu, ambazo Watanzania wamechoka nazo na hawako tayari kuziona zinaendelea chaguzi za namna hii. Uchaguzi wa mwaka huu 2025, nikiacha huo mwingine ambao tayari tumesema sana huko nyuma, uchaguzi wa mwaka huu umegubikwa na maovu mengi sana. Tukianza na rushwa kwenye vyama vya siasa, hasa CCM, kumekuwa na rushwa kubwa sana katika kupata wagombea. Watu wametumia pesa nyingi sana ili waweze kupitishwa kuwa wagombea. Lakini pia TAMISEMI ndio wenye wajibu wa kuandaa pia kanuni za uchaguzi. Wameandaa kanuni ambazo ni za ajabu, hazikidhi vigezo vya taifa letu. Wameandaa kanuni ambazo ni za kuumiza vyama vya upinzani. Ndio maana mmeona hata hawa waliong'ang'ania kwamba wafanye uchaguzi, waingie kwenye uchaguzi, wanaenguliwa hovyo hovyo kwa sababu ya kanuni mbovu za uchaguzi. Lakini tumeona jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa kuhakikisha linadhibiti vyama vya upinzani. Tumeona hata usalama wa taifa wanavyotumia nguvu kubwa kuhakikisha serikali iliyoko madarakani inaendelea kuwepo madarakani hata kwa madhaifu makubwa ambayo imeonyesha kwa Watanzania. Lakini tumeona mahakama jinsi ambavyo zinatumika kuhakikisha wapinzani wanagandamizwa kwa namna yoyote ile, ili waweze kushindwa kuendelea na masuala ya kisiasa na uchaguzi kwa ujumla. Tumeona majaji wanavyopanga kesi za upinzani, jinsi zinavyocheleweshwa kuamuliwa. Wanafanya vile si tu kwa sababu ya sheria, ni kwa sababu wanataka kuhakikisha upinzani hawaingii kwenye uchaguzi kabisa. Tangu, na sio mwaka huu tu, ni tangu 2019. Tumeona tume ya uchaguzi inapokea maagizo kuhakikisha wapinzani hawateuliwi, hawapati nafasi ya kuwa wagombea. Tumeona, tumeshuhudia mengi ilivyoshiriki katika kuhakikisha Chadema wanaumizwa, hawaingii kwenye uchaguzi, wakidhani mkakati huu unaweza kukiua chama cha Chadema. Lakini tumeona msajili wa vyama vya siasa ambaye ni mlezi wa vyama vya siasa ameshindwa kuvilea, zaidi sana amekuwa akiviumiza. Hajawahi kutoa adhabu yoyote Chama cha Mapinduzi, lakini muda wote ni kuiadhibu Chadema, kwa sababu vyama vingine vya upinzani vilivyo vingi kwa ujumla vinafahamiana vizuri na Chama cha Mapinduzi.
Chadema ndio chama pekee ambacho kimeamua kusimama na wananchi.